Customer care kwenye maeneo yetu ya kutolea huduma za afya. Niombe hospitali ya kanda, hospitali ya rufaa, vituo vya afya, zahanati, tuwajibu vizuri wagonjwa, tuwaelekeze wagonjwa, lakini pia tuwape maelekezo yaliyo sahihi. Mtu ni mgonjwa bado na bado anajibiwa vibaya, hatojisikia vizuri, matokeo yake lawama hazitabakia kwenu nyie, zitakuja kwa mkuu wa mkoa, zitakuja kwa Mheshimiwa Rais, zitakuja kwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo niwaombe watoa huduma za afya hospitali zote tukiongozwa na kanda, madaktari wajue, yaani daktari hajui huyu ni nani, mgonjwa ni yuko kwenye hali gani. Tuwe na customer care kwa wagonjwa. Nilipokea taarifa moja kutoka kwa kiongozi wa dini akisikitika kuchukuliwa. Anyway, mimi nasema jipangeni, huduma za afya boresheni. Naenda kuchukua rushwa mpaka kwa viongozi wa dini sio jambo jema kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya. Niwaombe sana, hamjui mtu huyo ni mchungaji, hata iombee hiyo hela itakutokea puani. Sasa nikamwambia si nenda kamwambia, akasema naheshimiana naye sana huyo mkuu wa hospitali hiyo, naheshimiana naye sana, nikienda kumwambia atajisikia vibaya. Lakini wanaoharibu sio yeye kiongozi, wale wa chini yake. Kwa hiyo unavyoongoza hospitali, iwe kanda, iwe rufaa, mkoa, wapi, vituo vya afya, angalia watumishi wako wa chini wako kwenye hali gani, hao madaktari wakoje, wanahudumiaje watu. Mimi nayajua mengi, ila siwezi kuwapa faida kila kitu mkajibadilishe nyinyi wenyewe. Lakini niwaambieni jamani, sehemu ya hospitali ukichukua rushwa ni dhambi kubwa. Dhambi. Bado mtu ni mgonjwa, bado unamwambia kwamba hichi kifaa kipo hapa. Maeneo kama vile ya ultrasound, radiology huko, maeneo kama vile ya maabara, maeneo kama vile ya hata wodini, mama na mtoto, changamoto ni kubwa. Kwa hiyo hebu tubadilike, tuisaidie serikali. Mimi nawaombeni sana, sitaki, ndio maana nimeficha ficha mambo mengi, sitaki niyazungumze yote hapa, tutaharibu image za hospitali zetu, lakini nadhani ujumbe utafika. Tuwaombe sana, ili zoezi sio zuri sana. Yaani sijui na ni siku hizi madaktari sijui wanataka maisha ya haraka haraka, sijajua, lakini sijui. Kwa hiyo nadhani Dr. Mbwanji, simama vizuri na madaktari wako na wataalamu wako na warufaa pale yuko wapi? Warufaa mkoa, kaeni vizuri. Wakurugenzi, ma-DMO muwaambie wakae vizuri kwenye vituo vya afya na hospitali za wilaya. Hali sio nzuri.